Somo YESU ameshinda mauti. Ndio somo letu, nasema YESU ameshinda mauti. Mwandikaji kama unaandika, andika YESU ameshinda mauti. Kitabu kile cha Luka sura ya 24 aya ile ya kwanza na kuendelea. YESU ameshinda mauti. Neno ufufuo kwenye Biblia limeandikwa Agano Jipya kuanzia kitabu kile cha Mathayo mpaka kitabu kile cha Yohana. Neno amefufuka limeandikwa mara 18. Limeandikwa mara 18 kuanzia kitabu kile cha Mathayo mpaka kitabu kile cha Yohana. Ukitafuta neno amefufuka limeandikwa mara 18, linasomeka mara 18, likimaanisha Yesu alifufuka kweli. Kuna watu wanasema Yesu hakufufuka, ni uongo. Wengine wanasema unajua ye kama alikuwa ni Mungu, Mungu yawezekanaje afe? Yaani kuna maneno mengi yanaongelewa lakini hayana msingi. Tunachoangalia alikufa ama hakufa. Kama alikufa, alifufuka ama hakufufuka. Hata kama angetuambia hakufufuka, tusingekuwa na maswali kwa sababu angetuandikia hakufufuka. Lakini kama limeandikwa na halijawahi kufutwa, sioni kama kuna shaka. Amen.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Luka 24, twende.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakialeta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Haleluya.
Amina.
Mwambie hayupo hapa, amefufuka. Anasema kwa nini kumtafuta aliye hai katika wafu? Ijumaa alikufa, Jumapili akafufuka. Kwa hiyo kuwa na mawazo ya kwamba Yesu amekufa bado yaondoe kichwani, kafufuka leo kwa jina la Yesu. Ninaongea nasema amefufuka leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina, amina, amina.
Sema amefufuka.
Amefufuka.
Sema amefufuka. Haleluya.
Amefufuka. Haleluya.
Sauti ni ndogo. Ubarikiwe sana mwanangu. Biashara yako ifufuke, afya yako ifufuke, kazi yako ifufuke, nyumba yako ifufuke, kila chochote ulichonacho kilichokufa kifufuke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina. Amen. Amina.
Kama ulikuwa na maono unadhani hayo maono yamepotea, ninakutabiria kuanzia leo hayo maono yatapotea, yafufuke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Unajua kuna watu wanapanga, huwa anawaza mambo alafu anafika sehemu anayaacha yanakufa. Anawaza sasa na kuingizia nguvu ya ufufuo ndani yako. Kile ulichodhani kimekufa akijafa bado, Yesu leo amefufuka, nacho cha kwako kimefufuka ambacho kilikuwa kimekufa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kuna watu wanasema matumbo yangu, tumbo langu limekufa. Tumbo limekufa. Unajua tumbo limekufa, tafsiri ya tumbo kufa maana yake hauzai. Tumbo limekufa. Na kuhakikishia halijafa.
Amina.
Kama Yesu alikufa na akafufuka, lifufuke na lenyewe.
Amen.
Lifufuke. Haleluya.
Amina.
Unajua kuna vitu ambavyo mimi huwa natafakari sana, najiuliza sana. Ni sayansi ambayo ilikuwa haijawahi kutokea. Mtu amekufa kwa kupigwa kabisa, wakajihakikisha. Unajua mtu kama amekufa alafu hajapigwa, hajachoma hata mkuki, wanaweza kusema yuko labda kuna kauzima mle ndani.
Lakini wamemchoma, wakajihakikishia kabisa, wakasema huyu amekufa kwa kumsurubu sana. Wakazika. Mimi ambacho huwa najishangaa mpaka leo, najiuliza Mafarisayo walikuwa na akili gani? Ukisema hapo utacheka mna hapo. Mafarisayo yamemuua, yameweza kumuua, wakaacha hapo mzoga. Maana ukishakufa hapo kuweka msalabani unaitwa mzoga. Wakamchukua hapo Yesu wakaenda kumzika. Jamaa wakakaa kikao, wakapanga, wakasema unajua huyu mtu alikuwa mjanja. Yaani mtu ameshakufa anasema mjanja huyo. Maana alisema baada ya siku 3 atafufuka. Sasa mkuu, tupe walinzi twende tukalinde ile kaburi. Wakaenda pale kaburini, wakalinda tena ipasavyo. Akasema wanafunzi wanaweza kaja wakamuiba huyu. Sasa tumlinde vizuri ili uongo usije ukawa mkubwa kuliko wa kwanza. Tumlinde. Wakaenda hapo kulinda sasa. Walinzi wamelinda. Siku ya kwanza Ijumaa wamelinda pale. Jumamosi wamelinda usiku kucha. Saa 12 wakasikia tetemeko. Biblia inasema si kana kwamba walikuwa wamekufa, yani ni kwamba walipigwa ganzi wakawa kama wafu. Wanaona kwa macho yao jamaa anatoka tu, anaondoka. Hawawezi kusema, hawawezi kunyanyuka walipo, yani wameganda pale, jamaa akatoka. Sasa wakasema hapa, wakatoka hapo baada ya kuwa amefufuka, wakatoka hapo wakaenda nyumbani. Wakaambiwa kwa Mafarisayo, wakasema jamani huyu jamaa amefufuka. Katoka tunamuona hivi hivi. Wakasema msiseme. Tulieni. Nyie semeni wanafunzi wake wamekuja wametuzidi nguvu, wakamchukua. Ona mahesabu hayo. Haleluya.
Amina.
Hali kadhalika mpaka leo watu wanaamini kwamba Yesu akufufuka, aliibiwa na nini? Na wanafunzi wake. Baadhi yao si wataji, lakini Bariadi wapo. Yesu hakufufuka, na ndio maana leo hawana ibada ya ufufuo. Yesu hakufufuka, ila wanamtaja. Sasa ninachomaanisha ni nini? Ninachotaka kukuambia ni kwamba swala la ufufuo lina maana kubwa kwa kila Mkristo. Yesu alikuwa anafundisha, lakini baadaye alitaka kufanya kwa vitendo kwamba hiko siku mtu akifa hata kama amekufa, siku moja atafufuka, atakwenda mbinguni, ataenda kuishi huko milele. Sasa nani anaanza? Akaanza yeye. Ndio maana alikuwa anaitwa mwalimu. Akafa, alivyokufa Biblia inasema akabeba dhambi za ulimwengu, alafu akaenda mbinguni. Anasema yoyote atakayenifuata naye atakuwa kama mimi, tutaenda kuishi huko mbinguni. Kama nafasi isingekuwepo nisingewaambia haya. Sasa mimi wanashangaa corona hapa watu wanaa hata kunawa kila saa. Kwa sababu gani? Wanaogopa kufa. Mwangalie jirani yako, unaogopa kufa wewe? Alafu uende ukamwone Yesu eti? Utaenda hivi mzima mzima hivi? Unaenda umekufa. Ukifa tunajua ndio njia unaenda kumuona Yesu. Maana baada ya siku 3 unafufuka.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ufufuo huu wa Yesu ulikuwa na faida kubwa sana kwa maisha yajayo ya Kristo. Yaani hii ni wakati ujao. Ni wakati ujao.
Ujao.
Kwamba alivyokufa akafufuka na sisi tutakuja kufufuka vivyo hivyo. Ni wakati ujao. Lakini alipokufa sasa msalabani, ilikuwa ni somo jingine hilo tena la kufa msalabani, ilikuwa ni kubeba dhambi zetu. Alipofufuka maana yake hata ukifa hautakaa huko kuzimu, huko ardhini hautakaa. Siku moja atakunyakua na kwenda naye mawinguni. Ni somo jingine tena. Kwa hiyo leo tuna somo jingine la ufufuo. Haleluya.
Amina.
Sikiliza nikwambie, kuna mambo ambayo nataka niyafundishe leo, utanishangaa kidogo. Ndugu zangu, mambo yanayotisha wanadamu huwa ni kitu kinaitwa mauti. Na ninajiuliza nani aliwahi kufa akaona kuna uchungu ama una uchungu? Lakini mauti kila mwanadamu anaiogopa. Ndio maana hata Mafarisayo waliona dawa ama adhabu ya mwisho ni kumuua Yesu awaondokee ili wamalize matatizo.
Kumbe ndio anakaribisha matatizo. Sasa haya ni kama unavyoona hata sasa hivi. Sasa hivi hapa tumepewa masaa machache hapa. Kila ibada Jumapili natakiwa masaa matatu tu, imetawanyika. Masaa matatu tu. Na hapo ni mheshimiwa tu JPM katupa masaa matatu. Uganda hakuna, Kenya hakuna, Ufaransa sijui wapi huko, Italy kwa Papa Benedicto. Jana nilikuwa naangalia ibada zinaendeshwa, niliona kuna mapadri wale wanaokaa mle ndani tu, mabenchi yako wazi, kuna mapadri mmoja yuko pale, mwingine yuko pale, mwingine wachache. Hamna watu mle ndani. Nini? Corona. Hasa nikajiuliza, huko ndiko imetokea imani ya Ukristo, huko ndio tunaamini kabisa kwamba sasa hata wanaogopa kufa. Wanaogopa kufa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, anaendesha papa, anaendesha ibada siku ya Ijumaa. Jamaa hawamo kanisani, wanaogopa mauti. Yaani mmoja amekaa hapa, mwingine amekaa hapa. Benchi unajua kwenye mabenchi limekaliwa wawili, benchi la watu sita, wamekaa watu hao wawili hivyo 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 hivyo. Wanaogopa mauti. Kitu wasichokijua kwamba corona sio ugonjwa kama watu wanavyowaza. Huu ni ugonjwa wa kutengenezwa. Labda nirudie tena, narudia mara ya pili. Huu ni ugonjwa wa kutengenezwa. Unajua kuna vitu vinafanyika humu duniani unaweza usiamini. Mauti ililetwa na mwanadamu. Na hata mauti ya kuja kutupeleka huko ambako Yesu atakuja kurudi tena inaletwa na mwanadamu. Hivyo hivyo. Kwa sababu Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Danieli inasema hekima itaongezeka. Hekima ikiongezeka maana yake na uharibifu unaongezeka. Sasa mtu anapiga hesabu. Sisi tunashuka kiuchumi. Sasa wanaona namna ya kumpiga hamna, wanatengeneza ugonjwa. Ugonjwa huo unapigwa, ukisha kupiga huo ugonjwa maana yake utazofika kiuchumi. Na hata sasa hivi niliongea siku ya kwanza nimesimama hapa wakati ugonjwa umeingia, niliongea maneno kama haya. Piga hesabu sasa hivi. Kama kuna nchi yoyote inasema uchumi unaenda vizuri, basi wale wana hesabu zao. Nataka nikuhakikishie kuanzia China mpaka Marekani uchumi umedorora. Tanzania hii sijui ndio tumefikisha tu wagonjwa 20 na ngapi sijui. Kaulize pesa kama zipo. Hii ni swala la kiuchumi, hili mchezo unachezwa hapo. Baada ya hapo nikamwambia mtaona reli hazitaenda, barabara zitasimama, flying over zitasimama. Pesa utatoa wapi? Utaona hii kitu ni kitu cha kutengeneza kwa sababu moja tu, ni kuwapiga kiuchumi. Alafu wanajua jinsi watakavyofanya wao ili waweze kuwamiliki ninyi wanavyotaka. Ndio mchezo unaochezwa. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 haya ya kwanza mpaka 18. Tanielewa baadaye. Nikufungue macho kidogo. Ufunuo 13 sura ile ya kwanza mpaka 18.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake
Kuna majira makufuru.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Miezi 42 ni miaka 3 na miezi 5. Miaka 3 na miezi 5. Sasa subirini. Huu ugonjwa hauishi leo. Utaenda unaumauma mpaka miaka 3 na miezi 5. Utapotea tena. Yaani hapa kama ni kuomba, omba sana, kwa sababu kuna kipindi kitafika hata baadhi saa nyingine hata baadhi ya nchi zitazuia kabisa ibada, na zimeshaanza, na nyingine ambazo hamkutegemea zitazuia kwa sababu ya tatizo hili. Miaka 3 na miezi 5, ukianza kuhesabu tangu ugonjwa umeingia, utapiga hesabu itafika miaka 3 na miezi 3, ugonjwa huu bado utaendelea kusumbua kwa muda wa miaka 3 miezi 5. Unasumbua tu. Unasumbua. Baadaye ukifika hapo utapotea. Tuendelee.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu.
Sikiliza vizuri kwa maneno hayo tu. Kama kiongozi wa dini anasema tusitoke ndani, rais wa nchi anasema hakuna kutoka ndani, anasujudiwa nani? Corona. Unajua corona? Neno CORONA ina ni kwa tarakimu ni ngapi? 6. Si ndio? Alafu tunaenda A, yani tunaanzia chini. A ni 1, si ndio? Andika sasa. Tumeona corona tu ni namba 6. Yani na zile herufi ziko ni namba 6. Andika 6 pale pap. Alafu uchukue corona CORONA, tunaanza kuangalia sasa. Angalia namba, tuanzie A. Katika alfabeti za Kiingereza ni 1. Andika 1. Tunaenda N katika namba za alfabeti, ukihesabu A B C D mpaka Z utaona ni alfabeti ya 14. Sawa? Alfabeti ya 14. Ukienda O ni alfabeti ya 15. Ukienda R ni alfabeti ya 18. Ukienda O ni alfabeti ya 10 na ngapi? 15 tena. Ukienda C 3. Zijumulishe hizo. Ndivyo kwa 15, 18, 10 ngapi uzijumulishe utapata namba ngapi? Unapata 6 6. Ukiongeza na 6 ya corona namba 666. Biblia inasema ni hesabu ya kibinadamu. Kuna watu wamecheza mchezo na hawajifichi, ni wajinga tu. Kwani corona ni jina gani? Corona ni Kichina? Corona sio Kichina, kwa sababu ugonjwa sio wa leo, ulishawahi kuja. Kwani wasingeita Kichina? Wanaita corona. Ni vitu vimetengenezwa na namba 666. Kazi yao wanataka wapunguze dunia, alafu kwa sababu wana power ya pesa, kila kitu watakiongoza wanavyotaka. Yaani kinachotafuta. Na ukiangalia mchezo ulikuwa unachezwa ni kutafuta walio wengi wako wapi. Wapige wale wengi wakisha punguza. Unajua sasa hivi hizi nchi nyingi zinaogopa China kwa sababu ya wingi wa watu. Niwaambia mfalme, nguvu ya mfalme ni watu wake. Ana watu wa kutosha, anachoweza kufanya, anachoweza kutengeneza kinawezekana. Kwa hiyo wanaanzia wapi? Wanaanza kupiga hapo, wapunguze ile nguvu ili waweze kufanya hiyo kazi wanayotaka. Kwa hiyo utaona tunarudi kwenye mahesabu yetu, tunapata A C P O R.